Mimi ni kamishna wa polisi naitwa Shabani Hiki, naongoza kamisheni ya uchunguzi wa kisayansi ya jinai ya Jeshi la Polisi. Leo niko hapa Tanga kwa ajili ya nimekuja kufungua kikao kazi cha mafunzo ya watendaji ambayo wanahusisha Chuo cha Kikuu cha Dodoma pamoja na wenzetu wa immigrations, lakini pia na International Immigration for Migrants. Hawa wamekuja kutufundisha namna gani Tanzania kama tunavyoelewa ni lango kuu la wahamiaji haramu wanayetoka nchi za Ethiopia na Somalia wanaenda Afrika Kusini, wanapita kwetu hapa, na kwa sababu ni wahamiaji haramu, njia wanazopita nazo sio zile njia rasmi, wanapita njia ambazo sio rasmi. Kwa hiyo wanaowapitisha wanatumia njia mbalimbali zingine ambazo ni zinahatarisha sana uhai wa hawa wahamiaji haramu. Kama tukikumbuka nyuma kule Morogoro iliokotwa mili zaidi ya 20 ya wahamiaji haramu, tukashindwa kuwatambua ni wa taifa gani. Kwa mafunzo haya yanawajengea uwezo watu ili kuja kujiandaa kutengeneza kanzidata ya kujua kabisa labda mifupa hii ni ya taifa fulani, labda ni la Tanzania au Kenya au Ethiopia, ili baadaye sasa sisi kama jeshi la polisi itaturahisishia tunapofanya upelelezi, tunapookota hiyo mili ambayo haitambuliwi au mifupa ambayo inakuwa, yani wanasema ile mifupa ambayo tayari imeshaharibika, huwezi tambua ni binadamu aina gani. Kwa ufupi, hiyo ndo lengo la kukutana hapa leo. Hii ni mara ya kwanza kufanya, japo mwaka 2008 nchi yetu ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi walitengeneza hiyo idea kwamba tuanze kuangalia ni namna gani hawa wahamiaji haramu wanapopata shida huko njiani wanatambuliwa, hasa wakifariki. Kwa hiyo kikosi kazi kile kilipendekeza. Leo tuseme hii ndio session yetu ya kwanza ya kukutana, lakini katika mapendekezo tumependekeza wale wafadhili wetu mikutano hii au mafunzo haya yafanyike kila mwaka walau mara moja. Watachagua sehemu gani wanaenda kufanyia sehemu nyingine tena.
Kwa jina naitwa Profesa Saidi Ali Vuai kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni mmoja katika organizer wa hii training ya matumizi ya stable isotope kwa ajili ya utambuzi wa binadamu. Tumeorganize hii kwa sababu mbili kuu. La kwanza, kama tunavyojua kwamba binadamu anahitaji heshima akiwa hai, lakini pia anahitaji heshima hata baada ya kufariki. Lakini la pili, tunajua kwamba Tanzania na dunia kwa ujumla kuna changamoto la uhamiaji, na hii ni kwa sababu ya kwamba kimaumbile binadamu tumeumba kusafiri. Sasa hivyo kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea, miongoni mwao ni kufariki. Kwa hivyo ili tuweze kupata ile hali ya kuweza kuwapa heshima wanaostahili binadamu, kwa hivyo lazima tunapaswa kuwatambua. Na hivyo kuwatambua kuna hatua mbili kuu. Ya kwanza ni kuweza kumjua exactly kwamba huyu ni nani, lakini hatua ya pili ni kuweza kujua ni wapi anapotokea. Sasa ukiangalia tekniki ambazo zinatumika sasa hivi zinasaidia zaidi kwenye kumtambua huyu ni nani, kitu ambacho kina changamoto zake. Kwa tekniki ambazo tunatumia kama za vinasaba, lakini pia na alama za vidole, hizi zinakusaidia kumjua kwamba huyu ni nani, lakini kumjua anatoka wapi bado inabaki kuwa changamoto, na hii ina maana sana hasa kwa hawa wahamiaji tofauti tofauti. Kwa hivyo hii technique ambayo tunaikuja nayo sasa hivi ya stable isotope itakuwa na kazi ya kuweza kusaidia ni yule mtu ambaye kwamba amepotea anatoka sehemu gani. Kwa hivyo kwa kutumia utaratibu huu unaweza ukajua kwamba huyu either anatoka Tanzania, anatoka Tanga, anatoka wapi. Lakini tunaipromote pia kwa sababu ina matumizi zaidi ya hapo. Kuna matumizi mengi kama mnavyojua Tanzania bado tuna ile changamoto ya kurudisha yale masalia ambayo yalichukuliwa na wakoloni. Bado ni taratibu ambayo tunaangalia ni njia gani tunaweza kuhakikisha kwamba yale yanayorudishwa ndiyo hasa ambayo yalitoka Tanzania. Kwa hivyo njia hii ya stable isotope inaweza kutusaidia pia kuweza kufikia malengo hayo.
My name is Mirna Abdelazim and I work with International Organization for Migration's Global Data Institute, where we have a project called the Missing Migrants Project. It's been now more than 10 years that we've been documenting migrant deaths and disappearances worldwide. And until now, two-thirds of the people who are registered in this database have not been identified. Now the conversation is about Improving forensic capacities, different forensic techniques in order to identify the unidentified remains of migrants and resolve missing migrants cases. And so, to help the families who are losing their loved ones on migration routes, including the southern route crossing through Tanzania, get answers and resolve this ambiguous loss through at least trying to identify some of the unidentified remains that are found along the way. Tanzania is a key transit country, specifically on the southern migration route that is going through from the eastern Horn of Africa all the way to southern Africa and South Africa specifically. It remains a key country in transit and mixed migration flows. That means that migrants looking for better lives, but also people seeking safety from countries experiencing instability and conflict. And so many migrants who lack safe and regular migration pathways in order to apply for visas or humanitarian admission or seek asylum, they are unfortunately compelled to take very dangerous routes that are very perilous crossings. And so they end up losing their lives. And of course, there are many abusive smugglers that end up abusing the need of these people to move, and they end up unfortunately dying. Most of them are undocumented, they are unidentified. There's no way to tell, except sometimes finding even mass graves in other countries on this route, which made us think that this really needs to be addressed nationally, transnationally, and I think that Tanzania will start this conversation. Tanzania will serve as a best practice, not only for Africa, but globally, where this issue is a global issue after all. And we're looking forward to today to seeing how the experts can introduce these new techniques to address these issues for the grieving families.